Majira ya joto yamefika. Sehemu mbalimbali nchini China zimeanza kukumbwa na joto kali. Ili kuwasaidia wanyama kukabiliana na majira ya joto, wafanyakazi wa bustani wamevumbua njia mbalimbali kuwaletea baridi wanyama hao. Huyu hapa Zakia Pong na undani wa ripoti hii.
Kufuatia ongezeko la joto huko Sichuan na Chongqing, kusini magharibi mwa China, wafanyakazi wa bustani ya wanyama wametumia busara zao kuvumbua njia mbalimbali kuwasaidia wanyama kukabiliana na joto kali. Katika bustani moja mjini Panzhihua mkoani Sichuan, wafanyakazi hao wanapunguza manyoya ya alpaka ili wazoee joto kali. Ingawa mtindo mpya wa manyoya ya wanyama hao unaonekana kuwa mbaya sana, lakini unaweza kuwasaidia kuhimili joto kali na kuzuia wadudu kuishi kwenye manyoya yao. Mfugaji anasema manyoya mazito ya alpaka yanawawezesha nzi kutaga mayai na kuleta athari mbaya kwa ngozi zao. Kwa hiyo kuwanyoa manyoya kunawasaidia alpaka kuishi kwa furaha zaidi katika majira ya joto. Wakati huo huo, dubu wa bustani hiyo wanatumia bwawa kuogelea na wanyama wengine wanafurahia vifaa vya kumwagia maji baridi vilivyowekwa na wafanyakazi wa bustani. Mbali na hayo, wafanyakazi wameandaa orodha maalum ya chakula ili kuwasaidia wanyama zaidi ya 100 katika bustani hiyo kujipooza na kuwa na afya. Katika bustani jijini Chongqing, wafanyakazi hao wanawaletea matikiti maji wanyama mbalimbali. Tembo anaweza kumeza mara moja kipande kizima cha tikiti maji. Akipewa tikiti maji zima, anatumia miguu, pua ama pembe kuvunja tikiti maji, halafu anakula tikiti maji lote. Akiwa anafanana na tembo, dubu mweusi pia anafurahia kula tikiti maji. Yeye anakula hata maganda yake. Sokwe anapenda kuchezea tikiti maji kama mpira. Baada ya kujiburudisha, anavunja tikiti maji kwa meno, halafu anafurahia utamu wa matunda hayo. Mnyama sloth bado ni mvivu sana. Yeye hataki kula tikiti maji kama hatalishwa na mfanyakazi. Tena anapenda kula akiwa amelala. Hata hivyo, wanyama wote wanaofugwa katika bustani hiyo wanafurahia tikiti maji katika majira ya joto.